Mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kutazama kila ambacho kiko mbele yako kwa muda huu. Kipindi hewani ni Life Theater, maisha na upasuaji. Tunapasua kila kitu ambacho wewe unapaswa kukifahamu kwa wakati sahihi. Nikukumbushe tu leo ni Jumatano ya Majivu, lakini pia ni tarehe 5 mwezi wa 3 2025. Tuko hapa katika kujadili kile ambacho kinaweza kukusaidia katika kuzifahamu alama za barabarani pamoja na maana zake. Sasa najua wewe pengine ni dereva au mtembea kwa miguu au mwendesha baskeli, mwendesha pikipiki, mwendesha gari. Wote hao tunapaswa kuzijua alama barabarani ili kuepukana na matatizo yanayojitokeza barabarani, aidha ajali au mambo mengineyo. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na tutakwenda kuzungumza hapa kwa dakika kadhaa.
Tobias Kisima.
Nikukumbushe tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili mwanafamilia kindakindaki kupata kila ambacho kinafanyika humu ndani kila siku za wiki, siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi pamoja na siku ya Ijumaa. Kuanzia Ijumaa kwetu sisi tunaita ni weekend. Kwa tutakutana tena wiki inayofuata. Karibu katika kufuatilia kila ambacho kipo mezani kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, Esther pamoja na Tobias.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru pia na uongozi mzima wa Gift Online kwa sababu tumekuwa familia sasa na sisi, hususan katika kuelimisha jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jukumu kubwa ambalo vyombo vya habari vinatoa kwa umma ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na elimu kuhusiana na vitu fulani fulani. Sasa na leo tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii hususan mambo mazima ya usalama barabarani.
Ndio. Ndio.
Jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na uelewa, inakuwa na elimu juu ya alama za barabarani pamoja na sheria zake zinaelekezaje.
Ndio. Ndio.
Pamoja na hivyo, niseme kwamba jamii inayo wajibu mkubwa wa kufahamu hivi vitu vyote.
Ndio.
Na yupi ambao sasa anayo wajibu huo wa kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu? Ni jeshi la polisi, hususan kitengo cha usalama barabarani, dawati hili la elimu.
Okay.
Tunaelimisha jamii, tunaifafanulia sheria, tunaielewesha kuhusiana na sheria na taratibu zake zinavyoelekeza ili kuwa salama wanapokuwa barabarani.
Ndio. Sawa, madam ya siku ya leo tunazungumza alama za barabarani pamoja na maana zake. Sasa kabla tujaendelea, kwani kuna alama ngapi ambazo tunapaswa kuzifahamu na pia sheria zake?
Asante sana. Alama hizi za barabarani ziko takriban 88.
Okay.
Hizi ni alama tu ambazo dereva anapaswa kuzifahamu anapokuwa barabarani. Na zingine zinaendelea kuwekwa, lakini kwa sasa idadi tulizonazo alama za barabarani ni 88.
Okay.
Hizi alama zote zina maana yake zinapowekwa barabarani.
Ndio.
Tunapoona alama fulani inakuwa na maana gani kwa dereva ambaye ameenda shule.
Okay.
Tofauti na huyu sasa, mimi nimeenda uwanja wa mpira nikajifundisha kuendesha gari, kesho naweza kwenda mbele, naweza kurudi nyuma, basi imetosha.
Ndio.
Wewe alama zipi unazifahamu unapokuwa barabarani?
Barabarani.
Naam.
Sawa, na alama zote endapo ikitokea kosa kwamba mtu hajazifuata zile alama, ni adhabu ya aina moja inatolewa kutokana na alama za barabarani au kulingana na alama ndio unapewa adhabu?
Asante sana kwa swali zuri. Tunaweza tukasemea kwamba dereva huyu ameshindwa kuheshimu kivuko, alama mojawapo ya usalama barabarani, kwamba kumechorwa alama ambayo inaonyesha mbele kuna kivuko cha watembea kwa miguu.
Ndio.
Ukishindwa kukiheshimu kile kivuko, kuna adhabu yake. Unaenda tena mbele unakutana na kibao kinakuonyesha nenda spidi ya 50.
Ndio.
Wewe ukaenda zaidi ya hapo, au ukaendesha taratibu pasipo sababu yoyote ya msingi, nako kuna adhabu yake. Kwa hiyo hizi alama zote zina adhabu yake pamoja na maelekezo yake. Kwa hiyo kuna alama zingine sio za amri. Kuna alama zingine ni za maelekezo.
Okay.
Zinakuelekeza wewe dereva kwamba unatakiwa ufanye kitu gani mbele unakoenda. Naam.
Sawa, kuna mahali unakuta kibao kimechorwa mshale wa kuangalia juu alafu kikakatwa. Ile huwa inamaanisha nini?
Asante sana.
Ukikuta mshale wa namna hiyo umechorwa umeelekea juu alafu ukakatwa, ina maana sasa inaelekeza kwamba mahali ambako unaenda njia hii itakatwa, njia hii itakuwa imefungwa.
Ndio.
Kwa maana unaweza ukaenda mbele lakini ukakuta kuna mwisho ambao utakuta pia kuna maelekezo mengine yanakuelekeza uende wapi.
Okay.
Kwa hiyo kuna alama ambazo baadhi tutaziangalia leo, baadhi na zingine tunaweza tukaziendelea kuzifuatilia na kuzichambua kidogo kidogo.
Ndio. Ndio.
Kuna alama za amri. Hizi ni alama za namna gani?
Okay.
Hizi ni alama ambazo zinakuonyesha ishara fulani. Unaweza ukakuta imechorwa duara alafu katikati ikawekwa ikaandikwa neno stop.
Ndio.
Basi ina maana njia hiyo wewe unakoenda, ukifika sehemu hiyo kunaweza ukawa na makutano. Ina maana inakupa taarifa wewe, inakupa amri kwamba ukifika pale simama, alafu jiridhishe sasa upande wa kulia, kushoto, alafu kulia tena, ndipo unavuka ile njia. Kwa hiyo inakuwa ni alama ya alama ya amri.
Okay.
Alama nyingine unaweza ukakuta kwamba kuna mstari mwekundu imechorwa duara, mstari mwekundu umeonyesha unaenda kama mshale, na mwingine unakuta ni mweusi.
Ndio.
Hii alama zinakuwa na maana gani? Hii inaonyesha kwamba sehemu hiyo unaweza ukayapita magari mengine, lakini kwa kuwa na tahadhari. Yanayokuja yapite magari yanayokuja, lakini kwa kuchukua nini? Kwa kuchukua tahadhari.
Ndio.
Kuna alama zingine zinasema kwamba ni alama zinazozuia. Alama hizi zinaitwa alama zinazozuia. Nini maana yake? Unaweza ukakuta kuna gari imechorwa kwenye kibao alafu ikakatwa.
Ndio.
Ina maana maeneo haya hayaruhusu gari kuegeshwa.
Okay.
Imechorwa, umeenda tena mbele umekuta labda kama basi limechorwa alafu katikati limekatwa.
Ikakatwa.
Kwa hiyo haya inaonyesha kwamba ni marufuku kwa magari fulani kuegeshwa.
Ndio.
Kama ni magari madogo utaona kuna gari dogo imechorwa alafu ikakatwa. Au kama ni gari kubwa utakuta kuna gari kubwa imechorwa alafu ikakatwa. Kwa maana kwamba hairuhusu kwa magari makubwa kuegeshwa sehemu ile, ama kwa magari madogo kuegeshwa sehemu ile.
Ndio.
Kwa hiyo kunakuwa na alama za aina hiyo, au wanyama au mtu. Unaweza ukakuta hata mtu amechorwa alafu akakatwa.
Ndio.
Ina maana maeneo yale si sehemu sahihi kwa makazi au kwa watembea kwa miguu kufanyaje, kupita.
Kupita.
Kwa hiyo kunakuwa na alama nyingine, alama zinazoruhusu. Unaweza ukakuta sasa kunakuwa na alama ya mduara ikachorwa mshale unaonyesha kwenda kushoto ama kwenda kulia.
Okay.
Ina maana inaonyesha kwamba wewe ukifika sehemu fulani nenda upande wako wa kushoto, ukifika sehemu fulani nenda upande wako wa kulia.
Kulia.
Hizi ndio tunaita alama zinazoruhusu. Zinakuwa na rangi yake tofauti. Rangi yake inakuwa kama ya blue, tofauti na alama nyekundu ambayo tumesema alama za amri.
Okay.
Alama za amri unaweza ukakuta kwamba imechorwa pembe tatu lakini ni nyekundu.
Okay. Nyekundu.
Kama ni kibao cha stopu basi kitakuwa na alama nyekundu. Alama zinazoruhusu ndo hizi zitakuwa na rangi ya blue. Utaona inakuonyesha na ule mshale wake utakuwa kama ni mweupe. Kama ni barabara unaweza ukaona kwamba inaonyesha mbele, inaweza ikaonyesha kwamba mshale unaonyesha moja unanyooka alafu mwingine unapinda kushoto. Kwa hiyo inaweza kukwambia kwamba barabara hii ukienda mbele, moja itaenda mkono wako wa kushoto, nyingine itafanyaje? Itaendelea.
Endelea. Ndio.
Kwa hiyo hizi ni alama zinazoruhusu. Kuna alama za onyo.
Okay.
Hizi ndio tumekuwa tunakutana nazo mara kwa mara, kwa sababu wengi hatufahamu.
Ndio.
Unakuta mwingine anaenda tu anaona hii alama ina maana gani. Kwa hiyo unaweza kukuta hii alama ina pembe tatu alafu mstari ukachorwa alama kama ya mshale ukanyooka alafu ukapinda kulia. Inakuwa na maana gani? Mbele ya barabara imepinda, ina maana ukienda mbele zaidi inakuambia kwamba barabara hii itapinda wapi?
Ndio.
Itapita kulia, lakini alama hizi zitakuwa nyekundu.
Kulia.
Pembe tatu inaweza ikachorwa alafu ikachorwa kama kamlima katikati alafu gari kama inashuka.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa na maana gani?
Ndio.
Itakwambia mbele kuna kona kali. Kwa hiyo wewe unayeenda uchukue tahadhari kwamba mbele kuna mteremko mkali au mbele kuna kona kali.
Okay. Kali.
Kwa hiyo unapaswa uchukue nini? Uchukue tahadhari.
Tahadhari.
Ndio maana tunasema kwamba ni alama za onyo.
Okay.
Hizi alama zinaweza ikakuonyesha mbele kuna daraja, lakini daraja hili ni finyu. Kwa maeneo kama Morogoro, ukitoka Mikumi kuitafuta Kilombero kuna madaraja madogo madogo.
Okay. Ndio.
Wewe yale madaraja madogo madogo hayaruhusu wewe kupishana kwenye lile daraja. Kwa hiyo inabidi umsubirie mwenzie apite kwenye lile daraja na wewe ufanyeje, ndipo upite kwenye lile daraja.
Ndio. Upite.
Kwa hiyo unakuta alama za namna hii zinakuwepo maeneo kama hayo.
Okay.
Hali kadhalika unaweza ukakuta kuna, kama unaenda Same, kuna maeneo kuna upepo mkali.
Ndio. Ndio.
Itachorwa alama ya pembe tatu alafu itawekwa kama upepo, mawimbi yale ya upepo, kwamba alafu ataandika kwamba maeneo haya kuna upepo mkali, punguza mwendo ama chukua tahadhari.
Mawimbi.
Kwa hiyo hizi ni alama za onyo, zinakuonya wewe dereva ambaye unaendesha chombo cha nini?
Okay.
Chombo cha moto.
Mm.
Kuna alama hizi za taarifa tunasema.
Ndio.
Alama za taarifa zinakuwaje? Naweza zenyewe nazo zinakuwa za blue. Kuta kibao kimechorwa kama mstatili, inachora gari kama ni kubwa basi ama gari ndogo kwa maana ya taxi ama au baiskeli au pikipiki au mtembea kwa miguu, basi utakuta imechorwa maeneo haya.
Ndio. Okay.
Ina maana maeneo haya yanaruhusu kwako wewe mtembea kwa miguu ama dereva ama dereva wa lori kuegesha maeneo haya.
Ndio.
Kwa hiyo hizi tunasema kwamba ni alama za taarifa, zinakupa taarifa. Au mbele unaweza ukakuta kuna alama nyingine inaonyesha kwamba wewe ukifika maeneo kama yale kuna eneo la hospitali, watachora mstatili alafu wataweka H.
Ndio.
Ile H inamaanisha kwamba hospitali. Au wanaweza wakaonyesha watoto wa shule, ama wanaweza wakaonyesha kuna kivuko, ama wanaweza wakaonyesha ni eneo la kupaki kwa taksi, wataandika pale eneo hili ni kwa ajili ya kupaki taksi.
Okay. Okay.
Kuna alama zingine tunasema kwamba alama za maelekezo. Alama za maelekezo hizi unaweza ukakuta kwamba inaonyesha sasa umeenda, umetembea, umekuta imeandikwa Kilimanjaro alafu ikakatwa. Ina maana hata tunaamini wewe umeshatoka eneo la Kilimanjaro unaingia eneo jingine.
Ndio. Okay.
Kama ni Same, unaweza ukaona kwamba umeingia eneo limeandikwa Chekereni. Umeenda ukaenda ukakuta tena lile neno Chekereni limefanyaje? Limekatwa.
Limekatwa.
Kwa maana ina maana umemaliza lile eneo unaingia eneo lingine.
Okay.
Kwa hiyo itakupa tena maelekezo kwamba unaingia sehemu gani, sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Naenda tena unakuta kuna alama zingine za walemavu. Unaenda unakuta kuna kichwa cha mtu kimechorwa, alafu kikakatwa katikati na mstari mwekundu.
Okay.
Hii inamaanisha kwamba eneo ambalo unaingia wewe kuna watu wenye matatizo ya akili.
Ndio.
Kwa hiyo dereva wewe uchukue tahadhari unapokuwa barabarani, kwa sababu anaweza kavuka barabarani muda wowote ule pasipo kuchukua nini? Kuchukua tahadhari kwake. Kwa hiyo wewe dereva unatakiwa ufahamu hizi alama. Kama ni sikio limechorwa alafu likakatwa katikati, basi ufahamu kwamba maeneo haya ambayo nimefika sasa kuna viziwi wengi.
Okay.
Kwa hiyo muda wowote ile kiziwi anaweza akafanyaje? Akakatisha barabara, kwa maana hasikii. Wewe unaweza ukajikuta unapiga honi, kumbe mwenzio afanyaje? Hasikii.
Asiki.
Kwa hiyo hizi ni alama ambazo zinaendelea kuwekwa na serikali yetu na mamlaka husika kuhakikisha kwamba barabara zinalindwa, miundombinu inalindwa na wewe unakuwa salama muda wote unapokuwa barabarani.
Sawa, kuna hizi taa za barabarani unakuta zina alama nyekundu, njano na kijani. Huwa zinamaanisha nini?
Asante sana. Alama nyekundu ina maana inakupa wewe onyo usimame, uchukue tahadhari, alafu subiri kitu gani kitaonyeshwa tena baada ya wewe kuambiwa simama, au umepewa taarifa ya wewe kwamba kuna taa nyekundu imewaka, subiri.
Okay. Ndio.
Unasubiri, alafu itaruhusu pengine tembea kwa miguu wafanye wapite, ama pengine imewaka sasa ya magari ya upande mwingine ya kunje na kwa ajili ya kwenda sehemu.
Sawa, hamuoni kwamba taa za barabarani chanzo cha foleni njiani?
Asante sana kwa swali zuri. Haziwezi zikaleta foleni kwa sababu zinaweka mbadala wa askari wa usalama barabarani. Badala ya kusimama katika yale makutano kuongoza, zile taa zinakuwa zinaachiana, unaachia muda.
Ndio.
Kwa maana magari zinazotoka labda Moshi Arusha kwenda Arusha zinatakiwa zisimame, zinazotoka labda Sanya Juu zikatishe kwa ajili ya kwenda Boma na kwingineko.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwenye makutano zinakuwa zinasaidia kupunguza zile ajali za kugongana mara kwa mara.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, nikukumbushe tu kinachotupa nguvu ya kuwa humu ndani ni maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huduma hii ni huduma ya maombi na maombezi inayopatikana Mlima Moria Ministry. Kama unatokea Arusha, unashukia kituo cha mashine, upande wako wa kulia utaona kibao kimeandikwa barabara ya Gideoni ama bango kubwa la kanisa la Mlima Moria. Lakini kama unatokea Moshi mjini, hivyo hivyo utashukia kibao cha Msasani, mbele kidogo utakutana na bango kubwa la Mlima Moria, lakini pia barabara ya Gideoni. Huduma hii inapatikana ndani ya siku ya Jumatano saa 8 mpaka saa 11, lakini siku ya Ijumaa saa 8 mpaka saa 11, bila kusahau siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Maji haya yameandikwa yanapatikana ndani ya huduma tu, huwezi kuyapata nje popote ila ndani ya huduma hii ya Mlima Moria Ministry. Kuna ile unazungumza masuala ya taa, unakuta ni imeonyesha upande wa kushoto, ikakatiza gari upande wa kulia, yule unamchukulia hatua gani?
Asante sana. Kwa maana ya taa hizi za barabarani, ama dereva mwenyewe ameonyesha indicator yake ya kwenda kushoto alafu akakunja kwenda kulia.
Indicator. Yeah, indicator. Ndio.
Tunasema kwamba binadamu wana tabia ya kusahau.
Ndio.
Tuna hulka ya kusahau sisi kama binadamu, ndio maana tunahitaji kukumbushwa mara kwa mara.
Okay.
Tunasema kwamba umeonyesha indicator wewe unaenda kulia, alafu ukaenda ukakata ukaenda kushoto.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya sasa labda mtu wa nyuma yako akakugonga, kwa sababu wewe ulikuwa umeshatoa ishara, kwa sababu hizi tunasema kwamba ni lugha ambazo tunazitumia barabarani baina ya dereva A na dereva B.
Okay. B.
Kwa maana kwamba mimi nikiwasha indicator ya kwenda kulia, nimezungumza na dereva ambaye yuko nyuma yangu na ambaye yuko mbele yangu kwamba huyu bwana anaonyesha anaenda kulia.
Okay. Ndio.
Sasa wewe ukaenda kushoto na wakati umeonyesha unaenda kulia, ukigongwa, ina maana sasa tunaamini kabisa wewe umekuwa mzembe, umeshindwa kutambua hizi ishara na lugha za barabarani.
Ndio. Okay. Ndio.
Sawa, ulikuwa unazungumzia swala la walemavu pale nyuma kwamba sehemu ya walemavu kunakuwa kuna vibao, lakini kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro kidogo naona kama vibao havipo vingi sana. Hata Moshi Technical hapo kuna walemavu pale wako ambao ni viziwi, lakini ukipita pale barabarani huoni kwamba alama inaashiria kwamba kuna viziwi. Vipi kuhusiana na swala hilo?
Asante sana. Kwa maeneo baadhi mkoa wetu wa Kilimanjaro alama hizi zimewekwa.
Ndio.
Kwa maana kama ukiwa naenda na hii barabara ya kwenda Dar es Salaam, maeneo ya Same, Mwanga, hizi alama zipo.
Ndio.
Inategemeana na kama research iliyofanyika wakaona kwamba labda Moshi Technical wapo kwenye process wataweka, lakini nimelichukua kama changamoto, nitalifanyia utaratibu na tutalipeleka sehemu husika kwa ajili ya kuweka alama hizi, kwa sababu alama hizi ni muhimu kwa madereva kuzifahamu na kuzitambua na kuchukua tahadhari pindi wanapotumia barabara zetu.
Okay. Ndio. Ndio.
Sawa, tunajua barabara, kila barabara ni haki ya dereva kupita na gari. Kuna sehemu tunaonyesha vibao vile, labda hapa ni tani moja tu, tani mbili, kwamba ndo tunatakiwa tupite hapo. Vipi nina gari, ninaruhusiwa tani moja ipite, alafu mimi nina tani mbili na angali barabara sote tunatakiwa tupite. Kwa nini hatupewi kikomo au tunapewa kikomo kwamba hapa ni lazima uwe na tani moja ndo upite?
Asante sana. Alama hizi zipo. Ukifika bustani ya Lei kwenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Ndio.
Ndio.
hiyo barabara imeandikwa, kuna kibao pale, ina maana hayaruhusu hata mabasi ya kwenda mikoani hayaruhusiwi kupita katika ile njia, kwa maana yana uzito mkubwa kuliko ule ujazo wa barabara ambao umetengenezwa.
Ndio.
Ndio.
Hata ukiteremka na hiyo njia ya TRA pia kwenda paka roundabout ya Mnara Saa, kuna alama ambayo imewekwa pia ambayo hairuhusiwi kwa magari ya tani moja na kuzidi kwenda pale, ina maana yanakuwa tani mpaka tani 10, kwamba yanakuwa yanavunja, yanasababisha uharibifu wa zile barabara.
Okay.
Hata magari makubwa ambayo yanakuwa yanaruhusiwi kuingia katikati ya mji, kwa maana ujazo wa ile barabara na uwezo wa magari upo ni mkubwa, na kwa na alama
Ndio.
Kama lazima wa mimi kupita kwa sababu barabara ni ya kwetu sote.
lazima uwe na kibali kutoka mamlaka husika, kwa maana ya TANROADS, kwamba wewe utapita na una mzigo wa aina gani na unaenda kushusha sehemu gani, ambako kumekufanya wewe usiweze kuzunguka ama kutumia barabara ambazo ziko rasmi.
Sawa, zipi sasa sheria ambazo madereva wanapaswa kuzifahamu kuhusiana na masuala ya alama?
Asante sana. Ndio maana tunasisitiza kwamba hawa madereva lazima aende chuo cha udereva. Akishaenda kwenye chuo cha udereva, hizi sheria zote, michoro, kanuni na taratibu zote atajifundisha.
Ndio.
Akishatoka kule atakuja kufanyiwa majaribio na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kwa wakaguzi ama watahini wa magari. Kwa maana sasa hawa watawafanyia majaribio hawa madereva kwa kanuni hizi, kwa michoro hii waliojifundisha mashuleni.
Ndio.
Sasa wataenda practically, wataenda kwenye uhalisia wenyewe sasa, tofauti na darasani kwamba anajifundisha tu, anaangalia zile alama, anaziona alama hii imekaaje.
Okay.
Sasa akishamaliza hapo atakuja kwetu kwa ajili ya kwenda kufanyiwa majaribio ambayo ni ya moja kwa moja, ya ana kwa ana. Sasa aione ile alama kwa uhalisia, kwa sababu kuna alama zingine ambazo sijazizungumzia. Ukipita na hii barabara ya Florida ambao mpaka maeneo ya kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, maeneo yale yote yana alama ambazo zina maelekezo, pia alama za onyo kwamba ukipita kwenye lile jengo ambayo ni jengo sasa kwenda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu, kwa maana kwamba kuna onyo kwamba nenda spidi 30, alafu ruhusu magari ambayo yanaingia ofisi kuu ya serikali.
Ndio. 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 Okay. Ndio.
Kwa hiyo wewe ukipita pale usipite tu kwa sababu unakimbizana unakimbizana, hapana. Kuna alama ambazo unatakiwa uzifuate. Nenda spidi 30, alafu nenda ukitoa ukiwa unajua kabisa kuna magari ambayo unatakiwa uyape kipaumbele, muda wowote yanaweza yakatoka. Kwa maana kunaweza ukawa na ugeni, kuna magari ambayo yanaingia upande wa jengo la kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo unatakiwa uyape nini?
Ndio.
Uyape kipaumbele.
Kipaumbele.
Imechorwa chini ya barabara kwa maana ya mistari ile inaonyesha, pia kuna vibao.
Okay, kuna alama unakuta mishale miwili, mmoja unaangalia juu, mwingine unaangalia chini, alafu unaoangalia juu unakatwa. Ile unakuwa inamaanisha nini?
Ina maana anayeenda na yule na ambaye anapishana naye, yule ambaye anapishana naye ameruhusiwa pengine kuovertake.
Ndio.
Alafu yule ambaye anaenda haruhusiwi kuovertake. Ndio maana unakuta mwingine unakatwa.
Sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, endelea kutuma komenti zako, endelea kusubscribe, kushare, kulike. Kipindi hewani ni Live Theater, maisha na upasuaji. Tunakwenda kuzungumza mengi kuhusiana na masuala ya barabarani. Aidha, wewe unatamani kujua kitu, tuma komenti yako na ujumbe huo utakwenda kusoma, utakwenda kujibiwa nini ambacho unatamani kukifahamu. Nini maana ya alama unakuta imechorwa daraja, inakuwa inamaanisha nini?
Asante sana. Ina maana inampa taarifa sasa dereva. Unatoka hapa, mfano tuchukulie daraja la Tekniko pale.
Yeah.
Lazima kuwe na alama kwamba inaonyesha mbele kuna nini?
Daraja.
Kuna daraja. Kwa hiyo dereva ambaye anaelewa na anafahamu maana halisi ya hii alama, akifika maeneo haya lazima achukue tahadhari, lazima apunguze mwendo. Hawezi kwenda mwendo sawa na ule ambao alikuwa nao nyuma.
Nyuma.
Kwa maana sasa anaenda kwenye daraja, muda wowote anatakiwa achukue nini? Achukue tahadhari, kwa maana chombo ambacho atapishana nacho na chombo ambacho yuko nacho yeye mwenyewe.
Tuchukue tahadhari. Sawa, na vipi barabarani unakuta tuseme tumetoka hapa mpaka pale chini, barabara ipo mstari mmoja mweupe, alafu sehemu nyingine kuna mistari miwili. Ile huwa inamaanisha nini?
Asante sana. Huo mstari mmoja utakuta mmoja umenyooka, alafu mwingine unaweza ukawa umeenda umeacha nafasi, kwa maana ya dash dash dash, ukaenda unaacha vigepu, na maana umemruhusu mtu mmoja kuovertake, mwingine haruhusiwi kufanyaje?
Ndio. Yeah. Okay. Overtake.
Kuovertake. Au unaweza ukakuta yote ni minyoofu, kwa maana haijaruhusu kufanyaje?
Overtake.
Haijaruhusu kuovertake.
Sawa. Nini ushauri wako au nini maoni yako kwa wale madereva ambao hawazingatii alama hizo za barabarani?
Tunaendelea kuwasisitiza madereva pamoja na wamiliki muda wote, jeshi la polisi na mamlaka zingine kwa maana ya TANROADS, LATRA wanayo mamlaka kisheria kuwachukulia hatua hawa madereva ambao wanavunja sheria makusudi, kwa sababu unakuta vibao vimeelekezwa, mfano kama barabara hii hairuhusu kupita magari ya namna hii, lakini wewe ukapita.
Ndio.
Sio kana kwamba haufahamu, umeona na wametoa onyo.
Kwa maana alama hizi wameziweka, wewe utambue kabisa kwamba barabara hii wewe hauruhusiwi kupita, alafu ukapita, adhabu zake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tuwasisitize madereva kufuata kanuni, taratibu na sheria za usalama barabarani, pamoja na michoro ambayo ndio inawekwa barabarani kwa ajili ya kutulinda sisi pamoja na watumiaji wengine wa barabara.
Okay.
Kwa maana wewe ukiendesha gari mwendo kasi alafu kuna alama imekukataza wewe kuendesha mwendo kasi kwenye maeneo yale.
Ndio.
Moja, kunaweza ukawa na sababu kwamba ni makazi ya watu, kunaweza ukawa na hospitali mbele, kunaweza ukawa na shule, kunaweza ukawa na sehemu yoyote ambayo tayari kumeshakuwa na makazi, aidha ni wanyama wanavuka maeneo yale, lazima kuna alama ambazo zitawekwa. Kwa hiyo unakuta wengine sasa kwa matakwa yao binafsi wanaharibu ile miundombinu.
Ndio.
Ukibainika wewe sasa utafunguliwa kesi ya jinai kwa sababu unaharibu miundombinu ambayo serikali imetumia gharama kubwa kuzigharamikia na kuziweka kwa ajili ya matumizi sahihi ya barabara kwa watu ambao wanafahamu na kuelewa maana yake.
Okay.
Lakini wewe sasa unaenda kuvunja zile, kuharibu zile alama, kuharibu miundombinu ya serikali, wewe hatutakuacha salama.
Sawa, tunaamini kwenye alama barabarani kuvuka inakuwa ni kama zebra, wanaita sehemu ya kivuko. Kwa nini ajali nyingi huwa zinatokea pale?
Ni watu wenyewe sasa tuseme kwamba kwa maana ya madereva wetu kushindwa kuheshimu hii alama, na adhabu yake ni kubwa zaidi, kwa sababu tunasema kwamba ukisababisha ajali kwenye eneo la kivuko, umeendesha chombo chako kwa uzembe wa kutokujali.
Ndio.
Ina maana sasa wewe leseni yako tunaweza tukaifunga pale papo kwa papo kwa miezi 3 au miezi 6, ama ukaenda kukutana na adhabu nyingine mahakamani, au vyote kwa pamoja, maana sheria inaruhusu.
Okay. Sawa.
Sawa, na endapo ninaona alama kwa ghafla, naweza nikachukua tahadhari labda kwa umakini zaidi. Nimeiona kwa hapa lakini niliambiwa nisipite, nikapita kidogo, labda huenda na askari alikuwepo pembeni akaona. Je, ile itaweza kuwa ni kuchukuliwa sheria kwangu mimi?
Ni sahihi kabisa wewe kuwajibika kisheria, kwa sababu tunasema kwamba dereva lazima awe na uwezo wa kuona mita 100 mbele. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unaona kitu ambacho kipo kushoto kwako na kulia kwako na mbele yako na nyuma yako, uwe na uwezo wa kukiona.
Ndio.
Sasa kama wewe ukatumia barabara ndivyo sivyo, sasa kwa matumizi mabaya ya barabara, kwa kushindwa kuona alama ambazo zinawekwa kushoto kwako, tunasema kwamba wewe ni dereva mzembe. Naam.
Kuna miongoni mwa alama ambazo watu hawajazielewa sana na wengi huwa hawazifahamu kwamba barabara hii usipite. Zile zimekuwa ni miongoni mwa barabara ambazo watu wengi sana wanakutana nazo na makosa mengi kisheria pia huwa wanayapata kutokana na alama hiyo. Alama ile ni ya mzunguko alafu imekatwa katikati pale. Huenda labda ni ugeni labda wa madereva, huenda labda ni jinsi eneo lilivyo, na nilitaka kufahamu zaidi kwamba ni kwa nini zinatengwa barabara kwamba hii ni ya kushuka tu na hii ni ya kupanda tu.
Asante sana. Hii yote ni kupunguza matumizi yasiyo ya lazima barabarani, kwa sababu unakuta kunapokuwa na kibao cha namna hiyo, kwanza ni alama ya onyo, ina maana haikuruhusu wewe kufanyaje, kupanda, ama haikuruhusu wewe kushuka.
Okay.
Lazima itakuwepo mbadala ambayo itakuwa inaonyesha ushuke ama ufanyaje ama upande.
Ndio.
Kwa hiyo hii inapunguza zile jamu za katikati ya mji. Wewe unatakiwa wanaoshuka wanatakiwa washuke na njia hii, na wanaopanda wapande na njia hii. Kwa hiyo ile imepunguza tayari, imepunguza nini? Imepunguza jamu. Kwa hiyo sasa unakuta watu wengine wanapuuzia. Sasa tunasema kwamba dereva ni wa kutokujali, kwa sababu unakuta sasa barabara imechorwa ni ya kushuka tu, lakini na kibao kimewekwa cha onyo kwamba hii barabara hairuhusiwi wewe kushuka, wewe ukashuka.
Ndio.
Ukisababisha ajali nini matokeo yake? Ina maana wewe ni mzembe wa kutokujali. Pamoja na alama ile umeiona, lakini wewe hujafanyaje? Hujajali.
Haujajali.
Hata kama haujaiona, tayari wewe umeshakuwa mzembe. Kwa nini haujaiona? Kwa sababu zipi ambazo zinaweza kupelekea wewe usiione ile alama?
Okay.
Ulikuwa na haraka kiasi gani?
Ndio.
Na kwa nini sasa? Kwa sababu unakuta mwingine anafahamu kabisa, anafahamu, sio kana kwamba hafahamu.
Ndio.
Anafahamu kwamba barabara hii hairuhusu kufanyaje, kushuka ama kuteremka, lakini yeye anafanya, anasema kwenda kuzunguka kule naona ni mbali, kwa hiyo nataka nikatishe hapa katikati.
Kushuka. Yeah.
Sasa ukisababisha ajali, ukigongwa, haki zako za msingi zinapotea.
Ndio.
Sawa, kumekuwa na malalamiko pia ya vijana wengi hususan wa bodaboda kuhusiana na sehemu ya wrong parking, kwamba unakuta amepaki tu hapo kwamba imekuwa ni tayari ni tatizo kwake. Kwa nini kumekuwa na uchache sana sana wa vibao vya kuhusiana na maeneo ya wrong parking?
Asante sana. Barabara zetu nyingi za manispaa ya Moshi zote zinaelekeza sehemu nzuri za kuegesha vyombo vyote vya moto na vya aina tofauti, kwa maana ya vibao pamoja na alama hata hizi za mistari.
Ndio.
Unaweza ukakuta kuna mstari alafu mbele kidogo ukakuta kuna X imewekwa kwenye kona, wewe hauruhusiwi kufanyaje, kuegesha chombo chako.
Kuingia.
Ndio maana hata director wetu alitukuta kuna maeneo tunafanya doria msako. Maeneo yale ni ya kwenye kona, haturuhusu wewe kufanyaje, kuegesha. Lakini sasa watu kwa hulka zao na kwa tabia zao nakuta wanaenda kusimama maeneo yale kwa ajili ya kusubiri usafiri.
Kuegesha.
Kwa maana hata yeye haoni kwamba kuna madhara ya yeye kufanyaje, kusimama kwenye kona na kusubiria chombo cha usafiri. Anaweza akasubiri pale, tayari anaweka foleni. Yule ambaye anaweza kuja kukunja kona ili aende anakoenda, wewe anakuta tayari wewe umefunga barabara pale, abidi aanze akusubirie wewe kwanza, tayari anaweka foleni. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio sahihi.
Okay.
Kuna mistari ambayo inaonyesha, kuna vibao ambavyo vinachorwa kwa vya kusimama ambavyo vinakataza. Hivi vyote vinakataza sheria za kupaki sehemu ambayo sio sahihi na sehemu za kuegesha ambazo ni sahihi.
Sawa. Ipi sehemu sahihi ya mtembea kwa miguu anapaswa kuvuka tofauti na zebra?
Tofauti na zebra, hautakiwi kuvuka maeneo ya kwenye kona kali.
Okay.
Kwenye kona wewe mtembea kwa miguu hauruhusiwi kuvuka barabara. Sehemu ambao wewe unaweza ukawa unaona kabisa sehemu hii mimi sioni, hauruhusiwi wewe kufanyaje, kuvuka. Kwa maana unaweza wakati unavuka barabara, kumbe kuna chombo kingine cha moto kinakuja kwa mwendo mkubwa ambao hakiwezi kukuona wewe kwa urahisi. Kwa hiyo kile kitendo cha wewe kuvuka unaweza ukajikuta unasababisha nini? Unasababisha ajali. Sehemu nyingine ambayo wewe unafaa kuvuka, uvuke sehemu ambako unao uwezo mkubwa wa kuona kulia kwako na kushoto kwako, barabara ambayo imenyooka.
Okay. Okay.
Usivuke maeneo ya makutano ya barabara. Kwenye makutano ya barabara haturuhusu wewe kuvuka maeneo yale kwa sababu si salama kwako kuvuka.
Sawa.
Na je, nimevuka eneo ambalo lipo salama, ghafla kikatokea kitu chochote kikaweza kunivuruga mimi kutokuvuka na nikapata tatizo pale au kuanguka na gari ambalo lilikuwepo mbele kidogo likaja kunikanyaga, mimi nitachukuliwa sheria au ni yule aliyenikanyaga atachukuliwa sheria?
Tunasema siku zote mtembea kwa miguu yeye tunaamini hana sheria alizojifunza za usalama barabarani.
Okay.
Ndio.
Tunaamini wewe dereva ambao unaendesha chombo cha moto ndio utakuwa umesababisha nini?
Ajali.
Ajali. Kwa sababu tunaamini kwa akili ya kawaida na kwa sheria zetu zinavyotuelekeza, mtembea kwa miguu hawezi akagonga gari, bali gari ndio itamgonga mtembea kwa miguu.
Gari. Mtembea kwa miguu.
Kwa hiyo tuwe na utofauti kati ya hapo.
Sawa, ningependa kufahamu pia alama ya pembe tatu.
Alama ya pembe tatu lazima kutakuwa na kitu katikati hapo ambacho kitakuwa kimeonyesha.
Kuna ile ambayo ipo pembe tatu alafu katikati kuna rangi nyeupe tu sana sana zipo.
Lazima kuwe na alama ambayo inaonyesha kwamba hii alama ya pembe tatu imechorwa, itakuwa nyekundu ama itakuwa ya blue, katikati kutakuwa kuna kitu itakuwa imeonyesha kitu ambacho kimewekwa. Kama hamna pale ujue kuna kitu kimetolewa na watu.
Ah, sawa.
Naam.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo kwenye kipindi cha Life Theater, maisha na upasuaji. Tulikuwepo na Koplo Yohana Mboa, alikuwa amezungumza mengi kuhusiana na alama za barabarani pamoja na sheria zake, pia faini ambazo unaweza ukakutana nazo pale ambapo unavunja sheria hizo. Mimi ni Esther Mamkwe, nilikuwa na Tobias Kisima. Nikwambie tu endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa mengine mengi mazuri ambayo wewe unaweza kukutana nayo. Kuwa na siku njema na wakati mwema pia.